Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Hamad Rashid Hamadi. Shehe ameeleza kama matatizo hapana, lakini matatizo yapo. Na matatizo yaliyojitokeza sasa hivi, vitambulisho vingi vishakuwa kama vitano hivi, wanapokuja vikiingizwa kwenye mashini nini kwenye mashini havisomi. Washarudi kama watu watano hapo. Muono wangu nahisi kama hivi vitambulisho sijui vikoje, kwa sababu ukiangalia vitambulisho vya zamani vilikuwa vizuri zaidi, lakini hivi sasa ukiangalia tofauti kama hivi vipi, unaangalia hizi picha zake, angalia picha hichi ndio kipya. Kwa jinsi ukiangalia hichi si utaona ndio kipya, unaona. Na hata hivyo vilivyochukuliwa vile vya tulikapewa hivi vilikuwa vizuri zaidi.
Jina langu naitwa Bakari Hamisi Khatibu, ni wakala wa ACT Wazalendo. Kwa kweli, kwa mujibu wa utaratibu wa zoezi bado linakwenda vizuri, isipokuwa kinachonishangaza mimi ni kimoja tu kwa uandikishaji huu, kwa sababu mimi nikiwa kama wakala wa chama nimetumwa na chama pengine kuja kusimamia uwakala, kuona zoezi jinsi linavyokwenda, lakini tayari nikiwa sina taarifa zozote za kuweza kuulizwa na chama kwamba pengine ni watu wangapi wameandikishwa kwa siku ya leo. Ina maana kwamba kama sitojua hivyo, kidogo naona kama nimenyimika haki. Hili ndilo kikwazo kwangu mimi. Ikiwa hivyo ni sawa na kwamba ushirikiano hakuna, kwa sababu nikiangalia kwamba ikiwa sheha ni wakala wa serikali au tume, yeye akiwa tayari anachukua takwimu sahihi na kuweza kujua kwamba ni wangapi wamepatikana kwa siku, lakini mimi kama mwanachama wa chama ambacho kwamba kimesajiliwa kisheria, nikiwa sijui taarifa hizo na nikitakwa kujua taarifa hizo hazieleweki, kwa kweli nitaona kwamba haki yangu imenyimika.
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kiutaratibu na mpaka sasa tuko katika hali ya usalama. Hakujatokea mgogoro wowote na watu waenda kwa hali na mali vizuri tu saa hizi. Yaani watoka majumbani wanakuja kuandikisha kisha mtu arudi majumbani habaki hapa hapa. Na ndio maanake ukaona sasa watu wako kidogo wafanye vikupungua, kwa sababu wengi washaandikisha washarudi majumbani. Na saa hizi wanaofika hapa si wanaokuja toka asubuhi, ila wankuja baada ya swala, wengine ndio wankuja kama saa 4. Naipongeza tume kwa sababu mara hiyo amejitolea zaidi na ameleta ufanisi kuliko kipindi chote hicho ambako kwa kimekuwa. Kwa sababu saa hizi watu tutaona wengi, lakini twakenda hata dakika 5 hatimiza nitoka. Kwa tunavyoendelea hivi sasa kutoka asubuhi hadi hivi sasa, na dhania kwa hiyo siku 5 tutawahi kumaliza, wala hakutakuwa na mapungufu yoyote. Kwa hivi tunavyoenda, la kukitokea mabadiliko mengine pia itakuwa mipango ya Mungu. Ila kwa hivi saa hizi siku 5 tutamaliza haraka, la hakuna tatizo lolote.
Kweli changamoto hamna, isipokuwa ni baadhi tu ya wale wanaokuja kuandikisha wanakuwa na vipande tofauti na vile ambavyo kwamba vinahitajika kwa kuandikisha. Mfano, anakuwa na kipande cha Tanzania au cha Zanzibari, lakini kumbe masharti yanatakikana awe na cha Zanzibari pamoja na cha kupigia kura kikongwe. Alafu pia wengine wanakuja na risiti za vitambulisho vya Zanzibari ambapo kwamba hawajapata vile vitambulisho vipya, kwa hiyo wanakuja na wanarudishwa. Kwa hiyo.
Jina langu naitwa Saif Salim Juma na mimi ndiye afisa uandikishaji wilaya hii ya Micheweni. Tupo hapa, tumeanza kazi hii ya uandikishaji tukiwa ni kama pilot kwa zoezi hili la uandikishaji Zanzibar nzima. Tumeanza hapa wilaya ya Micheweni, lakini shughuli hii imefuatwa na matayarisho. Kulikuwa na matayarisho makubwa sana ya uandikishaji. Tumefanya semina kwa wadau mbalimbali, tumefanya semina na vyombo vya habari na hatimaye tumeanza shughuli hii na tumepata mwitikio mzuri kwa kweli. Daftari hili tunaandikisha wapya na tunaboresha wakongwe. Wakongwe ni wale ambao kwamba tayari wamo ndani ya daftari na wameshafanyiwa uhakiki wa vitambulisho vyao vya mkazi, waje sasa na kitambulisho kipya kikongwe, samahani, cha kupigia kura, ili nacho tukihakiki tumpatie kitambulisho kipya, kwa sababu sisi sheria inatutaka kwamba tutumie kitambulisho cha ukaazi cha Zanzibar ili kumfanya huyu awe ni mpiga kura. Kitambulisho cha ukaazi cha Zanzibar kimeshahakikiwa na sisi twapaswa kuhakiki data zetu ili kiendane sawa na kile kitambulisho.
Na ndio watu ambao kwamba tayari wameshahakikiwa vitambulisho vyao vya ukaazi, hao nani wapiga kura waje na kuhakikiwa ili vitambulisho vyao vipya vya kupiga kura vitolewe. Hili zoezi lipo kisheria na uandikishaji umepangwa ni siku 5 kwa kila shehia. Hizi siku 5 si siku kidogo, ni siku nyingi, hasa hasa kwa vifaa ambavyo kwamba tunatumia. Sheria inatutaka sisi tumwandikishe mwandikishaji mpya akiwa tayari ana kitambulisho cha Zanzibar mkaazi kilichohakikiwa, na yule mkongwe tumfanyie uhakiki aje na kitambulisho cha Zanzibar kilichohakikiwa na awe ana kitambulisho chake cha kupigia kura. Jukumu la kutoa vitambulisho vya ukaazi sio jukumu la tume, hili ni jukumu la taasisi nyingine. Kwa hiyo sisi wametuhakikishia kwamba tunapoendelea na zoezi letu, tumeanzia Micheweni na walianza kutoa Micheweni kabla sisi hatujaja. Wamehakikisha kwamba kwa watu wote ambao kwamba wameshawatayarishia watakuwa wamepata vitambulisho vyao. Sisi tunafanya kazi yetu, ambao kwamba wako tayari wamepata zamani, wamepata jana, leo, kesho, tutaendelea kuwahudumia mpaka tumalize siku 5 za hapa Micheweni, tutaenda wilaya ya Wete. Wito wangu kama afisa wa uandikishaji wilaya Micheweni, na wasihi sana wananchi wa Micheweni, wale ambao kwamba tayari wameshakuwa nazo sifa, wamepata vitambulisho vya ukaazi vilivyohakikiwa, waje kwenye vituo wajiandikishe. Ambao kwamba hawajapata wasije kwenye vituo, kwa sababu wakija watakuwa wamekosa sifa. Wao waende katika idara ile ya vitambulisho wakachukue vitambulisho vyao ili waje huku, wasipoteze muda kuja kwenye tume kuandikishwa. Tume inatoa matangazo, inapita vijijini mote, tuna road show, gari letu lipo jana, lipo leo, lipo, linawaelimisha wananchi juu ya hii taaluma. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanaokuja ni wale ambao kwamba tayari wameshakamilisha yale masharti na tunawafanyia kazi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.